Karibuni tena ndugu watazamaji, tuna mwendelezo wa somo letu la namna ambayo inaweza kasaidia kuweza kukusaidia wewe uweze kubadilika na kuweza kuleta mafanikio kwenye maisha yako. Nitaanza tu moja kwa moja kwa sababu malengo ni kukusaidia wewe uweze kubadilika. Kwa kumbukumbu tu kwamba miaka ya zamani sana nilikuwa ninalima sana kwa kutumia jembe la mkono. Wakati tunalima kupitia jembe la mkono, tulikuwa tunapata maumivu makali sana kwenye mikono mpaka yanatengeneza vidonda kwenye hii mikono. Hatimaye vile vidonda vinabadilika inakuwa sugu kwa sababu ya kutumia jembe la mkono. Yale maumivu yanabadilika yanakuwa sugu. Na ukishakuwa hivyo unabadilika, unayaona maumivu sio maumivu tena, unaweza ukayachukulia kuwa ni mazoea. Kwa hivi ninavyoongea, kuna watu wana usugu wa matatizo. Yaani alishazoea mpaka ameshakuwa sugu. Jembe alimchubui tena kwa sababu lilishamchubua mpaka vikawa vidonda, vidonda vikabadilika ikawa sugu. Ikishakuwa sugu inakuwa kawaida. Kwa hiyo kuna watu wanaishi na matatizo kama kawaida. Na hapa nimesema video yangu iliyopita, matatizo yanasaidia kuweza kuleta mabadiliko. Lakini kuna mtu yuko nyumbani anakula ugali wa shikamoo. Mimi naita ugali wa shikamoo. Yaani umri wako umeshafika kutoka nyumbani, ila kwa sababu ya usugu wa kusema shikamoo kwa wazazi unapata ugali kila siku, hautoki nyumbani. Shakuwa sugu. Yaani wewe ukiambiwa kutoka, mtu akija kukutoa pale labda akuvunje. Hata hii video unaweza ukaiskip kwa sababu kama inakutekenya tu. Lakini nakuhakikishieni kama wewe unasikiliza, tuacheni kuwa na usugu wa matatizo. Tusiyabadilishe matatizo kuwa sugu. Kuna mtu anaokota vitu barabarani, ameshafanya mpaka imekuwa sugu, kwa hiyo hawezi kuacha. Ni kweli ni matatizo, lakini imeshakuwa sugu. Na ule usugu sasa imeshakuwa kawaida. Unajua, unaweza ukapita kwenye hali, wakati tunalima kipindi kile na jembe la mkono, miaka nenda miaka rudi, tulikuwa tunaona kwamba ndo option pekee iliyopo. Kuna wakati tunafuga ng'ombe, tunao ng'ombe ambao wangeweza kutusaidia kulima, tunaenda nao kidogo, bado tunawaachia, tunaenda kulima kwa mkono tena, kwa sababu tulishaona jembe la mkono ndio kawaida. Yaani mikono yangu ishaota sugu kiasi kwamba hata kwenye mpini kuna alama kwenye mpini wangu. Kwa hiyo vitu hivi vikawa vimeshakuwa sugu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna watu wanaishi nyumba mbaya, inawavuja, inatiririka maji, lakini ule usugu unawafanya waone kawaida. Kuna watu wanaishi mazingira ambayo hawatakii kuishi kwa hali tu ya kawaida, lakini imeshakuwa sugu. Kwa hiyo kumbadilisha, kumrudisha kuliona ile tatizo, lazima upeleke tatizo jingine, aidha liletwe na Mungu mafuriko, au litokee tatizo la kimfumo, la kiserikali, la kimaagizo, la lazima ipite greda, tengeneze barabara pale, ndio nawatoa kwa lazima. Alafu ikimtoa pale yule mtu, ukimkuta amehamishiwa kwa mabepande, ni mwingine kabisa. Maendeleo yanaanza kwa sababu usugu umeondolewa. Kwa hivi unavyonisikiliza, hata kwenye maeneo ya vitu vidogo vidogo vile unavyovifanya, jipime na uangalie ni wapi umeweka usugu. Na usugu unakuja kwenye rutini, kwenye kurudia rudia kile kitu kwa kukifanya kwa muda mrefu. Ni tatizo, lakini kwa sababu umeshalirudia muda mrefu, unaliona hadi imekuwa sugu. Unaweza ukawa unaambiwa tukutane saa 2, lakini ni kawaida yako kuchelewa. Kwa hiyo kuchelewa umeshakufanya kuwa sugu kwako. Kwa hiyo saa 2 yako huwa ni saa 4.
asubuhi. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba tukutane muda fulani, kwa sababu umeshaweka usugu wa kwamba wewe huwa hauwahi, yaani kitokeo umewahi unajiona kama chizi, ila kwa sababu una usugu wa kuchelewa, ukichelewa ndo unajiona nomo, ujue unajishida. Sasa kuna watu wana usugu wa muda. Muda kwao si kitu, wanao tu dunia nzima, kama wapo tu siku zote, yani hawatakufa, hawana haraka. Unajua mpaka kuna msemo unasema there is no hurry in Africa, kwamba Afrika hatunaga haraka. Hata ongea yetu ni kama hivi taratibu, tembea yetu ni taratibu, kila kitu ni taratibu, hakuna haraka, ishakuwa sugu. Na sisi tunaona ni kawaida. Mimi kwa video hii ninataka kuongea na watu kwamba usugu wa matatizo tuuondoe kwenye maeneo yote unayofanya. Kuna mtu anakalia kiti kibovu nyumbani au ofisini au dukani, anao uwezo wa kubadilisha, anao uwezo wa kununua kiti kizuri, lakini kilishakuwa sugu. Akifika na kikusanya kusanya anakaa, muda ukifika anaondoka. Ishakuwa sugu, ni tatizo, lakini kwake ishakuwa sugu. Anaweza akakusanya kusanya kile kiti akikaa, akifika jioni ameondoka, au kama ni nyumbani akifika kikaa akila chakula, kitu kimevunjika, lakini ana uwezo wa kukusanya kusanya kikambeba kidogo, anakaa. Kuna watu wana vyoo vimejaa, vimejaa kabisa vyoo, lakini dakika 15 zile au dakika 5 akiingia mle akimaliza shida yake, anasahau kwamba choo kile kimejaa. Ni tatizo linakuwa sugu kiasi kwamba inakuwa normal. Yaani wewe fikiria na harufu yote, hata sasa hivi mimi naongea wewe unasikia harufu, lakini yeye hilo haoni kama ni tatizo kwa sababu limeshakuwa sugu. Anaweza kaenda hadi na ndizi kule. Watu wamefanya matatizo madogo madogo kuwa sugu, mengi mengi sana kuwa sugu, na matokeo yake haya matatizo yamezuia maendeleo na mabadiliko. Kuna mtu kwake yeye kutokuwa na hela mfukoni ndiyo kawaida, yaani mpaka imekuwa sugu. Yaani hata hivi anaposikiliza hii video hata 1000 hamna, lakini kwake ni sasa nitafanyaje? Wewe unabadilisha matatizo kuwa sugu. Toka hapo, nyanyuka, nenda kapambane barabarani pale, nenda kapambane sokoni, kabebe mizigo kule, kauze mboga pale, fanya chochote, fanya matofali, fanya kitu ambacho kinaweza kufanyika. Lakini ukisema sasa mimi ndo nimeshakuwa hivi, unatengeneza usugu wa matatizo, na huu usugu unakufanya ubadilishe hali mbaya kuwa kawaida. Kwa mimi, kwa ushauri wangu ni kwamba angalia kwenye mfumo wa maisha yako, kuanzia asubuhi unavyonyenyuka mpaka unavyorudi nyumbani kwako, kagua mazingira yako ya biashara au kazini, angalia ni kitu gani ni cha ajabu ajabu kabisa, ila wewe na ninyi nyote mmekifanya kuwa cha kawaida, mmekiwekea usugu kwamba ni cha kawaida. Unarekodi video mbovu, ila unasema tu kawaida, mpaka imekuwa sugu. Ukiambiwa kubadilika ni ugomvi. Hauwezi kukua, hauwezi kuimprove. Kila siku mtu anahitaji kujifunza na kupelekwa garage. Ubongo unahitaji garage kama gari, unafanyiwa service, inamwagwa oili chafu, inawekwa oili mpya. Sasa kuna mtu kimwagia oili yake chafu tu, mmekuwa ugomvi, mnapigana. Anaona bora aendelee na kuwa na oili hiyo chafu mwilini kwake, kwa maana ya kwamba ana kitu anakifanya hakiko sahihi. Ukimwambia acha, anaona kwamba unamuonea, wakati wewe unamwaga oili chafu, nataka umwekee oili mpya.
Sasa mwisho wa siku wale ambao wanang'ang'ania kuwa na oili chafu hawabadiliki. Ndio hao hata wanaosikiliza video hii, baada ya kusikiliza anasema tu ameshabadilisha matatizo kuwa usugu. Kwa hiyo ni kawaida kwake. Lakini mtu yoyote anayesikiliza hii video kwenye mazingira yoyote yale, inawezekana ni chakula, unakula chakula kibaya, ushakifanya sugu. Inawezekana ni maji ya kunywa machafu, kwa sababu tumezoea, hauoni alternative nyingine, ishakuwa sugu. Yawezekana ni mazingira yako ya kibiashara, unatakiwa uweke tu frame yako ipange vizuri, vitu vimejaa ovyo ovyo, vimwagika kila mahali, ila kwa sababu unaingia na kutoka kila siku, ishakuwa sugu. Huwezi kudiriki kwamba leo nibadilishe hata mkao, nibadilishe niweke hiki kitu kimekaa hapa sana, nikibadilishe nikiweke upande huu. Kilikuwa kulia, wateja wakija leo wakikute kushoto. Kilikuwa kushoto kiende kulia, nyuma kiende mbele. Yaani kwa sababu ya mazoea ishakuwa usugu, na matokeo yake huwezi kupata kitu ambacho kinavutia, kwa sababu katika kujaribu katika hali mbalimbali ndo zinazoleta mahali ambapo utafikia mahali unatoboa, kwa sababu unajaribu vitu mbalimbali. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, wale ambao ni Wakristo, kwamba Yohana aliyekuwa mbatizaji alikuja kumbatiza kwa lengo la kumbatiza Yesu tu, lakini akawaza atampata wapi, atamjuaje? Akasema ni bora niende mto Jordan nimbatize kila mtu, ili siku akija Yesu naye humo mwadumbukie. Kwa alivyokuja Yesu alivyombatiza, basi biashara yake ikaisha. Sasa wale ambao wanataka kuwaza niamke nikafanye nini, kafanye kila kitu, Yesu atakuja huko. Kama ni Mtume Muhammad utakutana naye huko njiani. Fanya kila kitu kilichoko mbele yako. Huwezi kusubiri utatoboa, mimi nitatoboaje? Utatoboaje bila kufanya chochote? Fanya kila kitu ambacho kiko mbele yako. Huko huko mbele ya safari ndio utakutana na mpenyo wako ukiwa unafanya kila kitu. Lakini mnapoweka usugu kwenye eneo moja, unakuwa sugu kwamba wewe haujasoma. Yaani unasema mimi sijasoma, kwa hiyo wazazi hawakunilipia ada. Kwa hiyo umeweka usugu hapo maisha yako yote na miaka 50 unalalamika kwamba wazazi wako hawakusomesha. Wakati huo huo kuna mtu ana darasa la pili ni bilionea hapo Kariakoo. Wewe na usugu wako wa matatizo umeona kwamba wewe ndio uliyeonewa dunia nzima. Kuna watu hata darasa la kwanza hawajaenda, wana mafanikio makubwa sana. Hata ninavyoongea hivi wengine ndio wanaonisikiliza wanaweza kaweka comment hapo kusema mimi ni mmoja wao niliyefanikiwa bila elimu ya shuleni, elimu ya mtaani, elimu ya kufanya kila kitu, imekuta mahali nimejipata. Kuna mtu ameanza kuuza chumvi tu, ambaye anamfahamu ni rafiki yangu, chumvi tu, leo hii anamiliki magorofa zaidi ya 5 Kariakoo, lakini yeye alianza kuuza chumvi tu. Nani ambaye ananisikiliza hapa ambaye hawezi kuuza chumvi? Ukijiona wewe huwezi kuuza chumvi, ujue una usugu wa matatizo. Chumvi kila nyumba inatumia, hata nyumbani kwenu hapo unaweza kuwauzia, alafu huwezi kuuza, usugu wako umezidi usugu wa kawaida. Kwa hiyo matatizo haya tunapambana nayo, tukiendana kwa kuyaona kwamba ni matatizo tukayasolve, yanatuletea mafanikio. Matatizo ambayo tunayapitia tukapambana nayo, tukaacha kukaa kwenye safe mode kama nilivyokwisha kusema video iliyopita, tutapambana, tutaweza kufika kwenye mafanikio. Kuna mtu analala kabisa chini, kuna mtu nguo hata zake hafui, lakini ameshaona hiyo ni kawaida, kwa sababu Yaani imeshaenda mpaka kwenye usugu wa vidole, ameshafika mahali ambapo ni sugu. Kwa hiyo hawezi kubadilisha. Kuna mtu anatumia sahani ya chakula imetoboka, lakini kwa sababu imeshakuwa kawaida ya kujirudia mpaka imeshakuwa sugu kiasi kwamba haoni maana ya kuwa na sahani nzuri. Ndugu zangu, tuacheni kuwa na usugu wa matatizo. Tuyafanye matatizo kuwa msukumo wa mafanikio. Tuyafanye matatizo kuwa ni sehemu ya kutupeleka kwenye mafanikio yetu. Tufanye kila kitu kinachokuja mbele yetu kuweza kufanikisha jambo. Ukipambana kwa modi hii inayoiongea, ukatoka kwenye comfort zone yako, ukaenda kupambana katika mazingira yanayokuzunguka, iwe ni kuokota uchafu, iwe ni kuokota makopo, iwe ni kufanya chochote, ili mradi usikifanye kuwa sugu katika maisha yako, ukapambana nacho, kitakupeleka kwenye hatua inayofuata. Huwa sioni sababu ya mtu yoyote kutakufanya kitu. Amekaa tu nyumbani, amelala tu, anaamka asubuhi kwenye TV. TV yenyewe imelipiwa kingamuzi na mtu mwingine, yeye anaangalia tu, anaangalia sasa nifanye nini? Yaani matatizo yake ameshakuwa sugu kiasi kwamba haoni hata kwamba ni tatizo. Yaani hata hivi ninavyoongea, yeye kukaa kwenye TV na kubadilisha channel haoni kwamba ni tatizo. Hatukatai kuangalia TV, lakini lipia bando basi. Katafuta hiyo hela uje ulipia hiyo kingamuzi. Kapambane, ukija unapoangalia kama burudani ya kupumzisha tu. Lakini sio unajua program zote za saa 2 asubuhi, za saa 4, za saa 6, za saa 8, saa 3 usiku, mpaka zingine unazisubiri saa 8 usiku. Wewe na TV, sijawahi kuona mtu ambaye anakula kwenye TV. Wale ambao wanaigiza, wanazalisha product ambazo mnaangalia, wanapata hela, wanalipwa. Angalia hata hii video yangu kama msukumo wa kukufundisha kwamba usifanye matatizo kuwa sugu. Nenda kabadilishe kilichokuwa sugu kwenye ofisi yako. Nenda kabadilishe kilichokuwa sugu nyumbani kwako. Nenda badilisha kilichokuwa sugu kwenye mambo yako mwenyewe unayoyafanya. Kuna kitu umekirudia mara nyingi mpaka kimekuwa sugu na hata hujui kama ni sugu, sijui utajuaje, sijui, lakini umekifanya kuwa sugu kiasi kwamba hata hujui kwamba ni tatizo. Ndio maana Mungu ametuweka watu kama sisi tuweze kukusaidia. Kama unahitaji msaada, reach out, karibu uweze kupata msaada, ujue tukusaidie uweze kwenda wapi. Kuna vitu ambavyo umevizoea unaviona ni vya kawaida mpaka uko frustrated. Kuna watu wana frustration na depression kwa sababu ya ukawaida wao, yani kuweka matatizo yaliyopo kuyafanya kitu cha kawaida. Lakini mindset ikiwa upright, akili yako ikiwa imenyanyuka, ukaliona tatizo ukapambana nalo, hakuna tatizo utakalopambana nalo alafu usifanikiwe. Halipo, utakuwa umekufa. Tupambane na matatizo madogo madogo, makubwa, ya kati, matatizo yote yanahitaji kuondoka kwenye maisha yetu. Tusiyabadilishe matatizo haya kuwa usugu. Ndio lengo la video hii, na nikuhakikishieni mnaonitazama, ukijiassess, ukiangalia, kuna vitu vingi sana kwenye maisha yako umevirudia rudia mara nyingi. Inaweza kuwa ni nyumbani, inaweza kuwa ni kazini, inaweza kuwa ni gari yako ni chafu, hiyo unatembea nayo hivyo hivyo bila kuiosha. Kila siku unaona ni chafu, umeshazoea uchafu kwenye gari yako, haubadilishi. Au inaweza kuwa ni pikipiki yako, inaweza kuwa ni bodaboda yako, ni mbovu, haina mguu mmoja, haina kitu fulani, haina kitu kingine, haina taa, haina iko, yani wewe matatizo yale yameshakuwa sugu. Ukiwasha likiwaka unaenda, ukifika umefika. Siki kikuzimikia inakula mpaka balance yako hata ndogo uliyoiacha pale ndani. Kwa nini usubiri kiama badala ya kutatua tatizo bado likiwa dogo? Naombeni tutatue matatizo tulionayo kwa wakati, ili tuweze kufanikisha maisha yetu ya makubwa zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Naomba subscribe, usiache, uendelee kupata mafunzo kama haya kadri tunavyoendelea mbele na kukuza show hii. Karibu sana wakati mwingine.